Haya, tu dance basi, tu dance. Haya, kila mtu kwenye stage, tu dance kidogo. Tu dance kidogo. Hey!
Ano mkatu minikale nende Pius Wafula Webuye International. Ulapanga chiwaya mbaya sana.
Haya, DJ, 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 DJ.
Lola bana befu.
Haya. Haya.
Wapi duri ya Mheshimiwa Rais? Haya, twende kazi.
Mwapenda nani? Bali nyinyi mwapenda nani? Bali nyinyi mwapenda nani? Nyinyi mwapenda nani? Vijana mwapenda nani? Vijana mwapenda nani? Oparanya wapenda nani? Musalia wapenda nani?
Ruto. William Ruto. William Ruto. Haya, sawa. Wase, wase, wase. Mnamkaribisha rais katika mkutano wetu. Wase, aro, aro. Basi wache nimkaribishe State Function Dr. Kitonga atuendeleshe na program.
Haya, wapi makofi ya kumkaribisha rais? Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba tafadhali tubaki tumesimama wima. Kama kuna wale wameketi, tunataka kuingia kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo tafadhali wale ambao tumeketi tusimame ili tuanze kwa wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Tafadhali niwakaribishe watakaotuongoza kwa maombi, Sheikh Musa Omari na Reverend Fredrick Waningu waje tafadhali watuongoze kwa maombi.
Ninaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Allah kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa amani, afya na uzima. Rehema na amani zimshukie kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola wetu mlezi, muumba wa mbingu na ardhi, tazama kwa jicho la huruma hafla hii ya leo, tujalie tuifungue kwa baraka, tuielekeze kwa hekima na tuhitimishe kwa mafanikio ya mema. Ewe Mola, mbariki rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, mzidishie hekima, uadilifu na moyo wa kuhudumia wananchi wake kwa uaminifu. Wabariki viongozi wote walio hapa, wape busara ya kuongoza watu kwa haki na huruma. Ewe Mola, tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu hii ya Kenya. Tujalie umoja miongoni mwa raia, utuondolee chuki, migawanyo na maovu ya wazi na ya siri. Ewe Mola wetu, pokea dua hii, tusamehe makosa yetu na utufungulie milango ya baraka hapa duniani na kesho akhera. Amin, amin ya rabbal alamin.
Almighty God, We gather here today with grateful hearts for the blessings bestowed upon our nation. We ask for your divine guidance and wisdom to be upon our beloved President, Honorable His Excellency Dr. William Samoei Ruto, and all those in positions of authority. Grant them the strength and grace to lead with justice, humility and compassion, seeking the well-being of all people. Protect our nation from harm. Grant us continued peace, Lord, unity and security. Inspire us all to serve each other with kindness and respect. And now, Jehovah Lord, bless this function today as we submit every session before you and invite your presence to guide us in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.
Kwa heshima naomba tuweze kuketi, wale ambao tuko na viti tuketi. Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Musalia Mudavadi, magavana nimewaona wengi, kuna gavana Vihiga, Bungoma, Kakamega, Busia na yeyote mwingine tayari amefika. Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya, Waziri Salim Mvurya, makatibu wote waliofika, wajumbe, viongozi na pia tukiwa na makatibu wote ambao wamefika mahali hapa, viongozi wa tabaka mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali kwa ruhusa yako nimweze kumkaribisha PS Susan Mang'eni aje atukaribishe na atuelezee sababu ya kuwa hapa. PS Susan Mang'eni, tumpigie makofi akija. Na akija nijiulize, youth wa Vihiga mpo? Youth wa Vihiga mpo? Bungoma mmefika? Mpo? Kakamega? Busia? Naona wamewakilishwa vyema Mheshimiwa Rais. Karibu Madam PS.
Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, Prime Cabinet Secretary, our CSS, Honorable Wycliffe Oparanya, my CS, CS for Youth, Honorable Mvurya, the team from World Bank led by Country Director, Mr. Chimao Fan, my colleague PSS, waheshimiwa wa kutoka hapa Western, magavana na kila mtu, allow me to also ride on the protocols as was established by Mr. Gitonga. Vijana mjambo, musangarire, musangare ndoloho vasangarire rero, mumefurahi sana sana. Kwa hivyo siku ya leo, Your Excellency, tunaungana hapa katika huu uwanja na vijana wetu mashupavu. We are here with over 12,500 beneficiaries of business component support ambao wametrainiwa. There were two cohorts. The first cohort ilitrainiwa 2 months ago, alafu ingine tulimalizia training last week. Na tulikuwa tumewaambia tukishamaliza training watakuja na business plan zako, na siku hii ya leo tutawatunza ile first installment ya startup capital. Hello, hello. Your Excellency, when we were training them, we told them that they'll be graduated today and you'll preside over their graduation. Yani leo itakuwa siku yao nao. Imekuwa ama haijakuwa? Mumefurahi? Si mlisema mnataka kukutana naye? Kwa hivyo siku ya leo sisi ni kutimiza tu ile ambao tulisema. But most importantly, sasa mnaanza safari mrefu, ndio maana tumeleta au key stakeholders waweze kuona vile watawaelekeza. Your Excellency, allow me, because Nyota project is a multi-agency project, and I have my colleague here, one of them could not make it here, Jacob Sfikrini, ambao pia ni kijana kama hawa wazalendo. Nitampatia tu 2 minutes. Jacob, 2 minutes, Ukuje usalimie hawa vijana kwa sababu hata wewe ndio umeshikilia hiyo youth. So we have three ministries ambao tuna implement hii program. Kuna ministry ya youth ambayo imeheadiwa na Waziri Mvurya na my colleague Fikirini Jacobs. Tuko na ministry ya labor ile ambayo inafanya training, alafu na ministry ya MSME na cooperative ile ambayo leo inawapatia kitu. Kwa hivyo nataka kuuliza, mkisikia hapo mnafurahi? Mko tayari? Mumesha sign up ile maneno vile tuliwaambia mfanye? Hiyo wakati ikifika mtakuwa mmefanya hivyo. Kwa hivyo kabla ya hayo, wacha niamshe wale PSS ambao wako watakuja hapa na kuwatambua tu. Tuko na PS Dr. Jane Imbunya, mahali huko simama tu. Yeye ni PS wa Public Service. Tuko na PS Dr. Raymond Omolo, mahali huko simama, yeye ni PS wa Interior. So umekuja vizuri? So umelindwa vizuri? Ndio huyo PS. Tuko na PS wa Economic Planning, Dr. Boniface Makokha, mahali huko simama. Tuko na ma CEOs, tuko na CEO wa NSSF na chairman wa NSSF, mahali muko msimame tu. Tuko na chairman wa MSEA na CEO wa MSEA, mahali huko simama tu. Na timu zote ambazo tumesaidiana nao, nataka tu kuwashukuru na kushukuru Mungu kwa kutupa uhai. PS Fikirini 2 minutes, alafu tutamwalika Mr. Chimao Fan akuje hapa 2 minutes.
Asante sana PS. Vijana, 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 vijana power! Asanteni sana. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana katibu wa vijana chini ya serikali ya Mheshimiwa Dr. William Ruto katika Wizara ya Vijana, Uchumi wa Kubuni na Michezo inayoongozwa na Waziri Salim Mvurya ambaye pia tuko naye hapa. Your Excellency, kwanza kabisa nikisimama hapa nataka nitoe shukrani za dhati kwa ndugu zetu wote ambao tumesaidiana kutekeleza mradi huu. Mimi kama mwenyekiti wa Project Implementation Committee katika level ya Principal Secretaries, nashukuru ushirikiano wa PSS wote, na hata wakati wewe Your Excellency ulipotutuma to embrace whole of government approach katika kutekeleza mradi huu, tuliona ushirikiano mkubwa kutoka kwa PSS wote, ndio maana tumefika hapa leo. Pia Your Excellency, nataka nishukuru officers wangu wote wa ministry, kuanzia CEOs wa agencies zetu zote ambao wamekuja, directors wote, regional coordinator, county directors na youth development officers ambao tumeshirikiana na wao. Na pia nisisahau Your Excellency, the National Project Coordinator anayeitwa Augustine Mayabi ambaye pia ni kijana anatoka hapa Western, Your Excellency. Yuko hapa na sisi na tunamshukuru. Nikimaliza Your Excellency, kama kijana wa taifa la Kenya ambaye umenipa ruhusa kupanga maneno ya vijana katika taifa hili, mimi nataka nikupongeze kwa sababu kwa mara ya kwanza tumepata mradi ambao umekaa chini ukaangalia wale vijana na ukasema tokea kuumbwa kwa nchi hii, tokea taifa hili lipate uhuru, tumekuwa na miradi ambayo ikiangalia vijana inaangalia alisoma akafika wapi. Kwa mara ya kwanza tumepata mradi Your Excellency ambao unachukua mamia ya maelfu ya vijana ambao hujajali kama alisoma ama hakusoma Your Excellency. Katika taifa hili la Kenya Your Excellency, ni kweli kwamba kuna vijana ambao sikupenda kwao kwamba hawakupata elimu, na kwa sababu hiyo Your Excellency, hatujawahi watambua vijana hawa kama laana katika taifa letu. Ndiyo maana wewe umesema aidha umesoma ama hujasoma, njoo upate mradi wa Nyota ukusaidie, ujipange, uchangie katika uchumi wa taifa la Kenya. Ndiyo maana tutimize ile ndoto yako Your Excellency ya kutoa taifa hili kutoka third world country mpaka first world country. Moja ya sifa ya nchi hiyo ni nchi ambayo imewapa uwezo vijana wa kuendelea, na mfano wake ni hii ambayo tumefanya leo hapa Mumias, Your Excellency. Mungu akubariki na tunakuahidi ushirikiano zaidi ili tuhakikishe kwamba vijana wetu wamesaidika na wamehesabika katika maendeleo ya taifa la Kenya. Asanteni sana.
Asante sana.
Your Excellency.
Honorable Prime Cabinet Secretary, Honorable Cabinet Secretaries, Governors, Principal Secretaries, and other senior government officials, esteemed youth, ladies and gentlemen, Habari za asubuhi, Jambo. A very good morning to you all. I am honored and absolutely delighted to join you as we celebrate the launch of the National Youth Opportunities Towards Advancement, or NYOTA project. This is not just a project, but an ambitious program that can bring transformational changes to the country's development. Indeed, Kenya is on the brink of an exciting transformation fueled by a vibrant and energetic youth population entering the workforce in ever great numbers before. Every year, over 800,000 young Kenyans join the job market, infusing the nation with fresh optimism, drive, and a wealth of new ideas for the future. However, the reality remains that too few formal jobs are available, and many existing opportunities are currently low-paying or insecure. As a result, far too many of our youth find themselves unemployed, working in subsistence agriculture, low productivity services, or disengaged from the labor force altogether. The challenges of access to quality and equitable education, youth skills, and unemployment are not new and certainly not unique to Kenya. Over the last 30 years, like many countries in Africa, Kenya has faced a considerable youth bulge, with efforts made by successive governments to address these challenges with varied results. Your Excellency, ladies and gentlemen, the World Bank has had a long history in supporting these initiatives. In education, the World Bank has partnered with Kenya to overcome inequalities in basic education and to improve quality of primary and secondary education, which I think is a critical building block for the use for further training and productive employment. On youth employment and entrepreneurship, Kenya commenced with the Kenya Youth Empowerment Project pilot that was designed and implemented between 2002 and 2012. And that led to the design of subsequent youth employment programs in 2015, delivering considerable results and important lessons. The National Youth Opportunities Towards Advancement Program, or NYOTA, is a scale-up of these programs, having taken critical lessons in the design to achieve scale and provide a lasting impact for young Kenyans of low education facing various labor market constraints. Your Excellency, ladies and gentlemen, the NYOTA program is one of the solutions to address the complex challenges of youth employment with a particular focus on jobs today. It is embedded in Kenya's Vision 2030 strategy and the World Bank Group's country partnership framework with Kenya. The Nyota program provides skills and digital training, on-the-job learning, apprenticeships, business support, access to catalytic government funds, and social insurance for vulnerable youth. It directly supports the Kenya government's bottom-up economic transformation agenda. The Nyota program will not only empower young people, but also foster a more inclusive and resilient economy for all Kenyans. For economic growth to be truly inclusive, every segment of our society must have equal opportunities to participate in the labor force and benefit from employment. Women and those without formal education and individuals living in rural areas continue to face barriers to meaningful participation and are disproportionately inactive. It is imperative that Kenya adopts both immediate and long-term strategies to address these challenges and to create more better quality jobs, thereby harnessing the full potential of our demographic dividend. I'm very encouraged by Nyota's focus on key sectors, which I believe are critical to Kenya's economic growth and to job creation. First, of course, is agriculture and agribusiness. Addressing low productivity by advancing agro-processing and services related to the food system, such as irrigation, extension services, processing, packaging, distribution, storage, and aggregation, will help raise on-farm yields, reduce waste, improve food security, add more value, and increase income, thus creating more and better jobs. Indeed, agriculture has one of the highest job multipliers. Every job created in agriculture can help create an additional 1.1 jobs elsewhere. Second is value-added manufacturing. As a labor-intensive sector, manufacturing can absorb many young workers. Opportunities in agro-processing, leather, textiles, and cottage industries can leverage Kenya's agricultural base by fostering innovation and job creation. Third is sustainable nature-based tourism. Tourism boasts one of the longest value chains in our economy and employs a diverse range of people from entry level to highly specialized roles. Expanding this sector through the Nyota project while protecting natural habitats and promoting sustainability can significantly increase employment opportunities across the country. Fourth is housing and construction. With rapid population growth and one of the fastest urbanization rate in the world, there's a huge demand for housing, particularly affordable housing and infrastructure construction, which is very labor intensive and thus presents enormous job opportunities for the youth. Your Excellency, ladies and gentlemen, the Nyota program has the potential to help transform Kenya's development. To achieve these desired outcomes, the program will need to be judiciously implemented with speed, at scale, and with simple and well-explained project implementation rules. I would like to emphasize three things that I believe will help to contribute to the success of this program. First, digitally driven targeting and monitoring and the evaluation process are key to engage youth throughout the country.
By utilizing data-driven tools and platforms, the program can ensure that resources and opportunities are directed towards those who need them most while continuously assessing progress and outcomes. Second, establish a transparent, inclusive, responsive, and timely communication process, including involving the talented youth on social media platforms. This will create open channels for information sharing and feedback, empowering young people to actively participate in the project implementation. By utilizing popular social media platforms, the initiative can reach a broad audience, foster dialogue, and quickly address concerns or suggestions from the youth. This, I believe, will help build trust, increase awareness, and ensure that the perspectives and needs of the youth are reflected in decision-making processes. Finally, effective coordination and collaboration among government ministries, departments, and national government and county governments, as well as other partners, will be critical to maximize the overall impact of youth empowerment initiatives. Effective coordination will enable the program to scale up successful interventions and respond more effectively to emerging challenges of youth employment. Creating jobs for the youth is everybody's business. Your Excellency, Mr. President, your presence here today is a clear demonstration of the importance you attach to addressing the pressing challenges of youth employment. Your continued leadership and support for the Nyota program will be instrumental for its successful implementation. Together, through Nyota and with the support of all stakeholders, including the private sector, we can use this as a platform to scale up and create pathways for more youth to thrive, unlock Kenya's economic potential, and deliver on our shared vision for a prosperous and inclusive future. Asanteni sana. Thank you very much.
Tumpigie makofi tafadhali Chimiao Fan, Director wa World Bank. Na wacha niwaambie summary ya vile amesema, mtapata do. Wapi makofi ya do? Summary yote ni kwamba do zinaingia. Sawa sawa. Your Excellency, with your permission, will now transition to the panel discussion. And this is where we are going to interact and just know exactly what Nyota is about. So at this point, allow me to invite the panelists, starting with PS Mangeni, ambaye aende aketi tafadhali. She's going to be the moderator for the session. So PS Mangeni, kindly you can proceed to the panel discussion, followed by Liz Kemunto. Liz Kemunto, who is one of the youth. Liz Kemunto pia aende pale. Isaac Busolo. Isaac, proceed to the panel discussion. PS Fikirini, then Governor Kakamega, Fernandes Barasa, Governor Vihiga, Governor Busia, and Governor Bungoma. If we can kindly proceed to stage, and we'll be joined by as well. Excellency, sir, we may also request that you join in the panel discussion. The essence of the panel is really just to discuss and understand the full capacity of what Nyota can unleash. And we also have beneficiaries who have had a previous experience and will be sharing that experience. PS Mangeni, I want to hand over the mic to you so that you may progress and proceed with the introduction of your panel and also continue with the discussion. PS Mangeni, over to you.
Okay. Thank you. This is a fireside chat. Hapa na hawa vijana wetu tuone vile tutawasaidia kwa hii safari yao ya biashara. Your Excellency, when we rolled out this program, this Nyota program, especially the component, the business support component, Tulipata more than 2 million applicants, na inaonyesha kwamba vijana wetu wa Kenya wamefika